إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى: الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بإذن الله الكريم، katika aljumaa hii tutalizungumzia jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Ismun min asma'illahi ta'ala alhusna, jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Wa huwa ismun latif, nalo ni jina lake Allah Al-Latif. Jina hili ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri, kama wanavyosema ahlul ilmi. Nikimnukulu al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anasema maneno mazuri kuhusiana na jina hili. Qala rahimahullahu ta'ala: ismu latif min asma'i llahi ta'ala alhusna, jina al-Latif ni miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Wayadullu ala kamal ilmi llahi ta'ala bidaqaiq al-umur wa khafayaha. Jina hili Lahu maanayan, lina maana mbili. Maana ya kwanza, linajulisha jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala al-Latif, linajulisha ukamilifu wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo yaliyofichikana, yale mambo ya ndani kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Wa maana thani, na maana ya pili ya jina hili, yadullu ala tamam arrifqi wal ihsani ala ibadi. Maana ya pili jina hili linajulisha ule kukamilika, kule kutimia upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ihsani, wema wa Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadi, kwa waja wake. Hizi ni maana mbili ambazo wanachuoni wanatueleza. Maana hizi mbili zinatokana na jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Latif. Qalu, wanasema ahlul ilm, maana hizi mbili zinapatikana bihasabi ma taadda min alhuruf, kwa kadiri ya ile herufi itakayepitukia baada ya jina hili. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika aya niliyoitanguliza, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz, limetaadda jina hili kwa harfu ya ba. Allah anasema Allahu latifun biibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno kwa waja wake, mjuzi kwa yale mambo ya ndani, mambo ya siri, mambo yaliyofichikana. Yarzuqu man yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye katika waja wake. Wa huwa alqawiyyu alaziz, na yeye Allah ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye izza, mwenye utukufu. Jina hili limetaadda hapa kwa harfu ya ba, lakini pia linaweza likataadda kwa harfu ya lam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Yusuf. Yusuf aliposema inna rabbi latifu lima yasha, imetaadda kwa harfu ya lam. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mola wangu mlezi ni mpole mno, ni mpole mno Allah Mola wangu mlezi. Tena Mola wangu mlezi ni yule mwenye kutoa ihsani kwa yule amtakaye katika waja wake. Jina hili kama tunavyosema lina maana mbili, lakini leo biidhnillahi alkarim tunakusudia kudili na ile maana ya kwanza ya jina hili, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa ilmu yake bidaqaiqil umur, kwa yale mambo yaliyofichikana ya ndani kabisa, wa khafayaha, na yale mambo yaliyojificha. Kwa maana hii sasa, wama tukhfi sudur la takhfa ala Allah. Kwa maana hii ya kwanza, fahamuni yale ambayo yanafichwa na vifua vya wanadamu hayafichikani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii ya kwanza, yale ambayo wewe unayaficha ndani ya kifua chako ukayafanya ndiyo mambo ya siri yako,
Mamoja yatakuwa mambo ya kheri au ni mamoja yatakuwa mambo ya shari, hayafichikani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay fil ardi wala fis samaa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani juu yake chochote katika ardhi hii wala huko mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani chochote, kwa maana ile ya kwanza, kwa maana anajua Allah. Lakini sambamba na maana hii ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema
wa asirru qawlakum au ijharu bih, fanyeni siri kauli zenu au dhihirisheni kauli zenu. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale yaliyomo ndani ya vifua vya watu, vya wanadamu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Ala ya'lamu man khalaqa, asijue tu Allah yule aliyeumba asijue. Wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye habari, ndiye mjuzi mwenye habari zote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ile ya kwanza. Bali angalieni katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyopokelewa hadithi hii na al-Imam an-Nasa'i, kadhalika al-Imam Ahmad, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi yake. Mama Aisha radhiyallahu anha anasimulia, anasema lamma kanat lailati allati kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha indi, ilipokuwa ile siku, ule usiku ambao Mtume alayhi salam ndiyo anakuwa kwangu, yani katika zamu yake Mama Aisha radhiyallahu anha. Mtume alayhi salam alikuja usiku ule kwa Mama Aisha katika zamu ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Alipoingia wakati wa kulala, akavua viatu vyake, akavua nguo zake, akalala chali. Alafu Mtume alayhi salam alipodhani kwamba Mama Aisha amelala, akaamka taratibu, akavaa viatu vyake pole pole, akafungua mlango pole pole, akatoka pole pole, akatoka zake. Kumbe Mama Aisha radhiyallahu anha hajalala. Mama Aisha anasimulia, na yeye pia akachukua ile dera yake akavaa, akachukua ile shungi yake akaweka, akajistiri kwa ujumla wa maneno, na yeye pia akatoka kumfuata Mtume alayhi salam. Waliosherehesha hadithi hii wanasema Mama Aisha radhiyallahu anha alikuwa anadhani kuwa huyu Mtume alayhi salam anatoka anaenda kwa wake wenzie, ai wakeze Mtume alayhi salam. Sasa kwa ule wivu Mama Aisha hakuweza kuvumilia, na yeye pia akavaa akatoka nyuma ya Mtume alayhi salam, pasi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kujua. Kumbe Mtume alayhi salam ameitwa na Jibril alayhi salam. Mtume yuko ndani ya nyumba chumbani kwa Mama Aisha, Jibril kwa nje anamuita Mtume alayhi salam. Alipotoka Mtume alayhi salam anamwambia, nenda kwa watu wa Baqi, yale makaburi ya watu wa Madina, nenda kawaombee dua. Mtume alayhi salam akatoka kwa amri ya Allah akaelekea katika makaburi ya Baqi. Mama Aisha radhiallahu anha akawa anafuata nyuma pasi na Mtume alayhi salam kujua. Alipofika Mtume alayhi salam katika makaburi ya Baqi, akanyanyua mikono akaomba dua, akateremsha, akanyanyua tena akaomba, akanyanyua tena akaomba mara tatu, kama anavyosimulia Mama Aisha radhiallahu anha. Alafu baada ya pale Mtume alayhi salam akageuza anaelekea nyumbani kwake. Mama Aisha alipomuona Mtume anageuza alayhi salam, na yeye pia akageuka. Ikawa kwa sura hii ya pili Mama Aisha yuko mbele, Mtume alayhi salam yuko nyuma. Ile sura ya kwanza Mtume alikuwa mbele, Mama Aisha alikuwa nyuma. Mama Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema Mtume alayhi salam akafanya haraka katika mwendo wake, na mimi nikafanya haraka. Akaharwili Mtume alayhi salam, na yeye pia akafanya hivyo hivyo. Yani kuna ule unaitwa mwendo matiti, yani sio mwendo wa taratibu, yani wewe ukitembea basi iko namna fulani hivi, ule mwendo ule. Mama Aisha akafanya hivyo hivyo. Fa asra, Mtume alayhi salam akafanya haraka katika mwendo wake. Fa asra, na mimi pia nikafanya haraka. Asema nikaingia ndani nikajifunika, Mama Aisha radhiallahu anha, nikajifunika na ile nguo kama vile ambavyo aliniacha. Lakini ni mtu atoka kimbia huko. Mtume alayhi salamu anakuja, Anakuta sio kawaida kwa mama Aisha, anahema. Mtume alayhi salam anamwambia, malaki ya Aisha, imekuja hivi, una nini wewe Aisha? Mama Aisha anamwambia, anasema qultu la shay'a, mimi sina chochote. Anamficha Mtume alayhi salam. Lakini Mtume alayhi salam kwa ile hali aliyemuona nayo anahema, kwa ile spidi aliyokuja nayo, akamwambia maneno maarufu mashuhuri, na ndio mahala shahid. Anamwambia, la tukhbirini au la yukhbirani al-latif al-khabir, kwa hakika utaniambia Aisha au ataniambia yule ambaye ni mjuzi wa habari zote, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha radhiyallahu anha alipotajiwa maneno haya, ndiyo akatoa habari kwamba ni mimi yule ambaye alikuwa kule, mimi nilikuwa nyuma yako. Mtume alayhi salam anamuuliza, na ndio ule weusi nimeona mbele yangu? Mama Aisha amwambia ndiyo, ni mimi. Mtume alayhi salam anamwambia Mama Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawawezi kudhulumu wewe. Yani ile fikra ya wanawake ya wivu kuwa huenda huyu anatoka anaenda kwa wake wenzangu ni dhulma. Siku ya zamu ya huyu wataka ulale kule bila ya ridhaa ya huyu ni dhulma. Mtume kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawawezi kudhulumu wewe. Hadithi hii ni ndefu, lakini nimechukua mahala shahid kuwa Al-Latif Al-Khabir, neno hili lina maana yule mjuzi mwenye habari zote, na ndiyo maudhui yetu sisi leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja neno hili katika kitabu chake kitukufu mara 7. Mara 5 zinaungana na jina Al-Khabir. Mara 5 katika kitabu cha Allah inakuja Al-Latif Al-Khabir, zinaungana mara 5, lakini mara 2 ziko tofauti, hazijaja na neno Al-Khabir, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na yeye ndiye mwenye habari zote. Kila unachofanya ndugu yangu katika imani ni mamoja cha siri au cha dhahiri, fahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakijua na ataenda kukulipa. Ikiwa kheri utapata kheri ya hicho kitu, na ikiwa umefanya shari utapata shari ya hicho kitu ulichokifanya, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani chochote. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zanguni, ulama wanatueleza katika zile thamara, zile faida za wewe kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na maana yake. Watu wengi katika sisi tukisoma kitabu cha Allah, tunaisoma Qur'an na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yako tele ndani ya Qur'an, lakini maana zake hatutambui. Lakini maulama wanatueleza ziko faida na thamara kwa wewe kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyafahamu vile ipasavyo, ziko faida nyingi sana. Miongoni mwa faida, wanachuoni wanasema mahabbatullah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukijua yale majina ya Allah kwa maana yake hasa na zile sifa zake, basi wewe utakuwa na mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utampenda Allah subhanahu wa ta'ala, utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi. Lakini pia miongoni mwa faida, ulama wanatuambia taadhimu, utamuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kama wewe wajua kuwa moja katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala hili ambalo tulisoma leo Ni yule ambaye anajua, mjuzi wa habari zote zilizofichikana na za wazi. Kama unajua hivyo, basi huwezi kuyafanya makorokoro yako huko pembeni, huwezi, kwa sababu wajua wewe Allah subhanahu wa ta'ala anajua hiki. Lakini usipofahamu haya, waweza ukayafanya mambo ya ajabu mpaka watu wakaulizana kwamba huyu aliyefanya haya ni sunni, ni salafi, kwa sababu wewe bado yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala huyafahamu ipasavyo. Lakini miongoni mwa faida wanachuoni wanatueleza ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake kwa vile ulivyoyajua na maana yake. Yani usichanganye majina. Ukisema ya Ghafur, basi watakiwa useme ighfirni, ewe Ghafur ighfir li, ewe mwingi wa msamaha nisamehe mimi. Yani unataja jina alafu na lile lengo lako kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Arrahim, ya Rahim irhamni, usichanganye habari, sio ya Ghafur, ewe mwingi wa kusamehe, atini kadha au mfano wa hayo. Watakiwa uambatanishe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na ile maana yake halisi, ndiyo maana ya kujua majina ya Allah. Bali ninyi mnafahamu Mtume alayhi salam ndiye aliyekuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Haya maneno Mtume alayhi salam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake yale ambayo yametajwa katika kitabu chake au yale majina ambayo ayajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faida miongoni mwa faida ya kujua majina ya Allah na maana yake ni wewe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo, kama alivyosema Allah, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Na Allah ana majina mazuri, muombeni Allah kupitia majina hayo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Leo tumesoma jina moja tu la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo lina maana mbili. Wallahu a'lam wa a'lam. Ila hadha alqadar, aqimi as-salat.